Taatai Ole Butu, na nyumba hii yetu atadumu kwa kudumu.
Mabati ya Dumuzas sasa yameimarishwa kwa kinga zaidi na ya hali ya juu ili kukupatia wewe paa isiyoharibika kwa urahisi na itakayodumu kwa muda mrefu zaidi. Hakikisha mabati yako yana alama ya ubora ya Dumuzas Diamond Mark of Quality. Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Bidhaa bora kutoka Mabati Rolling Mills.
This is KTN News.
Mtazamaji, inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki popote ulipo Jumapili hii ya tarehe 23 mwezi wa 4, ukipenda Aprili 2017. Hujambo, nikitumai kwamba jioni yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo. Nimekuandalia taarifa kamili kwenye muda usiokuwa mrefu.
17:42. She's beaten it by nearly a minute.
Wanjiru, amazing, relative newcomer, 24 years of age.
Wanariadha wa Kenya Daniel Wanjiru na Mary Keitany washinda dhahabu kila mmoja katika mbio za London Marathon.
The Commission directs political parties to complete their nominations within the gazetted timelines.
Vyama vya siasa vyapata pigo baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kukataa kuongeza muda kwa uchaguzi wa mchujo wa vyama. Na katika makala ya mwanamke ngangari leo tunamwangazia Bi Marere wa Mwachai, mbunge wa zamani wa Msambweni. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Moja kwa moja tunaanzisha taarifa zetu kwa habari njema kwa taifa la Kenya, na ni kwamba mwanariadha wa Kenya Mary Keitany ameweka rekodi mpya ya dunia katika mbio za wanawake kwa kunyakua ubingwa wa makala ya mwaka huu ya mbio za London, akiandikisha muda wa saa 2 dakika 17 sekunde 1. Na upande wa wanaume, Mkenya Daniel Wanjiru vilevile alijizatiti dhidi ya wanariadha mahiri kutoka Ethiopia na kuibuka kidedea. Lin Wachira na taarifa zaidi.
Here we go.
Makala ya 37 ya mbio za London ambazo ni miongoni mwa mbio sita kubwa duniani yalivutia zaidi ya watu 40,300 kutoka pande zote ulimwenguni.
Brilliant finisher, finished in last year.
Mbio za wanaume zilijumuisha bingwa wa dunia Girmay Gebreselassie wa Eritrea, Bedan Karoki aliyekuwa anashiriki mbio ndefu kwa mara ya kwanza, mshindi wa mbio za Chicago Abel Kirui na bingwa mara tatu wa Olimpiki Kenenisa Bekele kutoka Uhabeshi. Upinzani ulianza kuwa mkali tangu mwanzo, huku
Got a podium place.
And actually, just talking about Wanjiru, Mara, just half marathon piece.
Bekele aliyekuwa anapiga upato kushamiri akionekana kulemewa.
It's closer than he thought it was.
Hali hiyo iliwapa fursa wapinzani wake kufungua pengo.
So just about 90 seconds or so to go in this
Hata hivyo, alijizoazoa na kurejesha makali yake na hatimaye likawa ni pambano la watu wawili, huku bingwa wa mbio za Amsterdam Daniel Wanjiru akionyesha weledi wake.
marathon. I think he knows he's got enough left in the tank. So Daniel Wanjiru, amazing, relative newcomer, 24 years of age, wins the London Marathon.
At last, the elite.
Upande wa wanawake, Mary Keitany alikuwa anawinda taji lake la tatu Uingereza na aliwaonesha wapinzani wake kivumbi akichukua uongozi wa mapema, lengo lake kuu likiwa ni kuweka rekodi mpya ya dunia. Mpinzani wake wa karibu Tirunesh Dibaba wa Ethiopia nusura salimu amri baada ya kukumbwa na matatizo.
Looks like she's going to be sick.
Keitany alifanikiwa kudhibiti kasi na kuandikisha jina lake katika vitabu vya historia.
2:17:42. She's beaten it by nearly a minute. Mary Keitany with one of the greatest performances we've ever seen from a woman over 26.2 miles.
Vivian Cheruiyot aliyekuwa anajitosa kwa mara ya kwanza kwenye mbio ndefu alimaliza wa 4. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Pretty impressive. And further down the field, we've got a few.
Huku vyama vya kisiasa vikisalia na siku 3 kabla ya kukamilisha zoezi la kura ya mchujo, Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema kuwa haitaongeza muda wa zoezi hilo linalotarajiwa kukamilika siku ya Jumatano wiki hii. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Mkutano kati ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC na wenyekiti sawa na makatibu wa bodi za vyama vya kisiasa sasa wameafikia vipengee vinane vya kuzingatia na haswa kanuni za maadili, hii ikiwa mojawapo ya mbinu za kudhibiti purukushani ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwenye shughuli ya kura ya mchujo inayokamilika Jumatano wiki hii.
The Commission is committed to imposing sanctions on any political party or aspirant that breaches the code of conduct.
Vyama vya kisiasa vimekumbwa na vurugu, malumbano na hata mkanganyiko, vikilazimika kutoa ratiba mpya kila kukicha. Uhaba wa vifaa na madai ya wizi wa kura yametumika kuwa sababu kuu. Kura ya mchujo ya chama cha Jubilee kaunti ya Nairobi iliyonuiwa kuanza kesho imeahirishwa hadi Jumatano.
There were requests by some parties for extension of time. I think Amani made the request. I think KANU made the request. But as far as we're concerned, we want to make sure that we finish on Wednesday, which is the stipulated time.
In view of possible security incidents that may arise from holding primaries on the same date in Nairobi, the Commission directs ODM to proceed with nominations in Nairobi on 25th April and that Jubilee conducts their nominations in Nairobi on the 26th of April.
Kesi kuhusu uhuru wa wanasiasa kuhama vyama wanapopoteza kwenye kura ya mchujo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 29 mwezi Mei. Kivumbi cha kujishindia tiketi kitaendelea kuwa mtihani mkubwa kwa vyama vya kisiasa nchini. Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuanza rasmi kura ya mchujo katika kaunti za Bomet, Nandi, Kirinyaga na Elgeyo Marakwet baada ya kulazimika kufutilia mbali wiki jana kufuatia ukosefu wa vifaa vya kutosha. ODM wataendelea na kaunti za Kisumu, Migori, Siaya na Homa Bay. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, ratiba uliosomewa hapo na Cecilia Wakesho ni chaguzi ama kura za mchujo ambazo zitakazoandaliwa kesho katika maeneo hayo, upande wa ODM na vile vile upande wa Jubilee. Hatimaye chama cha ODM kilitangaza baadhi ya matokeo ya kura ya mchujo katika kaunti ya Kwale baada ya zoezi hilo kukamilika hapo jana jioni. Kutokana na kura hiyo, nduguye marehemu Boy Juma Boy kwa jina la Isa Juma Boy alishinda nafasi ya useneta kaunti ya Kwale akiwa na kura 11,269. Vile vile katika nafasi ya ugavana, Daktari Chipera Isa Chipera alishinda pia nafasi hiyo na hivi sasa atakuwa anaipeperusha bendera ya ODM kwenye uchaguzi mkuu katika nafasi ya ugavana kaunti ya Kwale. Mwanahabari mwenza, hata hivyo awali pia kulikuwa na hali ya sitofahamu mapema jioni hii ya leo kabla ya uchaguzi huo ama matokeo hayo kutangazwa, huku wenyeji wengine wakitishia kukihama chama cha ODM.
Mbunge wetu sisi hivi sasa ni Omari Boga. Omari Boga pale atakapohama tutahama naye, na kama Raila yogopa sultani amwogope yeye, sisi hatutaogopa sultani. Sultani Mombasa, mambo ya Kwale ayaache Kwale, na sisi tutapata rais.
Ni mojawapo wa hisia zinazozidi kutolewa na wapiga kura katika eneo bunge la Msambweni wanaodai kuwa uchaguzi wa mchujo wa ODM ulikumbwa na udanganyifu baada ya matokeo ya uchaguzi wa vituo kadhaa kufutiliwa mbali. Wakitoa lalama zao katika eneo la Diani, wameipa makataa bodi ya kitaifa ya uchaguzi kufutilia mbali matokeo ama sivyo wakihame chama hicho.
Kuna watu wetu wamepigwa sana na hii polisi ni ya Dori au ni ya Kenya? Vituo, kuna kituo ya Mkwakwani ilifunga kura kupiga kura saa 4 usiku na zengine OCPD alienda mwenyewe akazifunga yeye, kwamba tunawapatia one hour, one day kwamba kura ziregelewe zote au ODM na NASA kura ipotee hapa, na tutakuwa very clear.
Msambweni na Kwale ni kaunti tofauti na Mombasa. Tunafanya mambo zetu Kikwale, hatufanyi kama Mombasa. Na kama uchaguzi wetu zinaongozwa na watu wa Mombasa, basi ni kwa nini tuwe ni kaunti tofauti na Mombasa? Basi sasa Joho na watu wake wakae ni wako wapi? Mombasa. Sisi watu wa Kwale tubaki wapi? Kwale.
Na katika wadi ya Ramisi hali ilikuwa vivyo hivyo, huku wafuasi wenye hasira wakisema kuwa kulikuwa na mpango maalum wa kuhakikishia viongozi fulani wamechaguliwa.
Wameapa kumuunga mkono gavana wa kaunti ya Kwale na aliyehamia Jubilee Salim Mvurya iwapo matokeo hayo hayatabatilishwa.
Itakuwa hivyo. Honorable Raila Odinga, there is no day that you'll become a Kenyan president. Hakuna siku yenye utakuwa president. There is no day you are going to be a Kenyan president. Our governor in this county is a Jubilee member and we are very ready to support him.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.